Akasema, kwa nini kumwendea leo, si mwandamo wa mwezi? Akasema, si neno. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, kisha nitarudi tena. Ndipo akasema, kwa nini kumwendea leo, si mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, kwa haraka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi kwanza kwa kuwepo. Barikiwe sana waimbaji, mmefanya vizuri. Haleluya, mmefanya vizuri na muendelee kufanya vizuri, muimarishe mikakati na tu mnakuwa tu na ujasiri, kwa sababu hamwatumikii wanadamu. Amen. Na muongeze bidii, muongeze bidii na kuhamasishana kwa ukubwa, kila kitu kinawezekana. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 ndiyo ile ninasoma leo, kwa sababu nasikia upako sahihi. Wafalme wa Pili sura 4 ni mstari wa 22 kidogo. Sema amina. Wangapi wanajiamini kwamba wameokoka mahali hapa? Sababu wengine wanakuwa na mashaka, umeokoka wewe? Kila mtu anajua kwamba umeokoka au la. Si unajua ulikokuwa huko ni kuokolewa. Ulikuwa mlevi, sasa sio mlevi, ni kazi ya Yesu. Ulikuwa mzinzi, sasa sio fornicator tena, ni kazi Yesu amekuokoa. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri. Amina. Ila kama bado na zile biashara zako za zamani, it means wewe bado hujaokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumefika hapa. Hebu soma nisikie. Nimwendee yule mtu wa Mungu, nikarudi tena.
Rudia tena. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali